Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Leo Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka ni wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi hii hapa na mapema tunakuwa tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa, ambapo mimi nakuwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye yamekuwa yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumamosi hii hapa. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti letu hili la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo hii? Wanatuambia kwamba huko Uingereza kuipatia Tanzania trilioni 3, wagonjwa wapya karibia 40,000 wa saratani wabainika kila mwaka. Hatima anakupia hukumu kesi rufani Geukulu Aprili 15. Mbunge ataka tozo za simu kunusuru NHIF. Ummy asema suluhisho mvutano na serikali binafsi laja. Ukurasa wa 2 mpaka wa 5 unaikuta habari vizuri kabisa hiyo katika gazeti lako hili la Nipashe. Wanakwambia makala yeye anakwambia nayajua majukumu yangu. Serikali ya shauri kupunguza utegemezi wa ufua za ukimwi. Pia nakwambia wenye viti wadaiwa kuuza eneo la maziko. Mayele ninaweza kujiunga na Simba. Hili ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mbele, ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Aziz Ki yao anakuambia na ufalme wa ligi kuu. Pia anakuambia Mayele ninaweza kujiunga Simba Sport Club. Mkongomani huyo awaambia Msimbazi lolote tu linawezekana. Lakini hebu ingia katika ukurasa wa 23 katika gazeti la Nipashe hili utapata taarifa hiyo mpenzi mtazamaji. Twende tukakamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hili, wenyewe wanakuambia timu mpya CCM yaeleza mikakati yake. Samia ateua watatu atengua mmoja. 40,000 kubainika kuwa na saratani kila mwaka. Serikali kupata trilioni 3 biashara pamoja na uwekezaji ni ahadi ya Uingereza, yawekeza jumla trilioni 13 yatoa ajira 275,000. Dr. Biteko anasema kwamba tusibaguane kwa misingi ya vyama. Kipindupindu kumng'oa DMO Meatu pale. Wabunge wampongeza Samia katika udhibiti wa mihadarati, waiomba serikali kuharakisha kurejesha mikopo kwa 10% hiyo. Hili ni gazeti la Habari Leo wanatuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, twende tukashike gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma. Wanatuambia kwamba Babu Seya, watangazaji rudisheni vipindi vya Boringo. Uwanja wa KMC kukamilika Mei. Tanzania Prisons yawaza shirikisho. Pia hapo anakuambia mkandarasi uwanja Arusha kukabidhiwa leo. Kukabidhiwa eneo, kumradhi. Anakuambia mkandarasi wanasema uwanja wa Arusha kukabidhiwa eneo. Hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma. Twende moja kwa moja katika visiwa vya Zanzibar, pale tunakutana na gazeti hili la Zanzibar Leo kwenye wanasema kwamba Samia aongeza majaji mahakama ya rufaa kwa 100%. Ghana kuiunga mkono Kenya kuwania wenyekiti tume ya AU. Siasa za kistaarabu CCM fimbo kwa wapinzani. Huyo ni Mongella. Dr. Samia ndiye mwasisi wa maridhiano. Hemedi anasema CCM ina kila sababu kuendelea kushika dola. Mamia washiriki kumwombea dua Mzee Mwinyi. Katika habari picha kama anavyoonekana hapo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hassan Mwinyi akizungumza mara baada ya kumalizika kwa hafla ya futari iliyoandaliwa na ubalozi mdogo wa Omani. Gazeti hili la Habari Leo la Zanzibar Leo linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Hili Zanzibar Leo tukigeuza kwa nyuma wanatuambia tunajibanga kubakia wamekosea hapa, sio tunajibanga. Wanalaba na wanasema tunajipanga kubakia ligi kuu. Huyo ni kocha wa Jamhuri mpenzi mtazamaji. Hapa wamekosea, wanasema tunajibanga. Hapana, tunajipanga kubakia ligi kuu. Pia wanasema hapa Mayele aibukia Simba Sport Club Cairo. Kawaida kwambia aiahidi ushirikiano South FA, Soul FA kumradhi. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa nyuma. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Uhuru sasa. Uhuru anakuambia Mama Karume Anguruma pale Zanzibar. Tanzania pamoja na Denmark kukuza uchumi wa ajira. Abdalla asema ataja sababu CCM kushika dola Zanzibar pamoja na bara. Vigogo CCM watema cheche ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu. Wamesema kwamba hakuna kubembeleza, kipaumbele cha chama ni kushika dola tu. Mongella, Makalla, Hapi, Jokate, kila mmoja atoa mwelekeo wa chama. Rais Dr. Samia apongezwa kudhibiti dawa za kulevya, ukurasa wa 3. Habari hiyo unaikuta vizuri katika gazeti lako la Uhuru hili. Uhuru lenyewe tukiligeuza ukurasa wake wa nyuma, wanatuambia Aunty Ezekiel, nilikaa nje ya Bongo Movie kujua thamani yake. Irene Uwoya anavyompa mzuka Mariam Salumu wa tamthilia ya Dohari. Haya, wanasema Jasira Yusufu mwanamitindo mwenye kiu ya kutengeneza ajira. FFFC ya mwibua msajili vyama vya michezo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukakamata gazeti jingine ambalo ni Tanzania Yetu. Wenyewe wanakuambia kwamba Ndejembi ataka matokeo chanya yenye tija katika kuhudumia wananchi. Serikali yapiga marufuku kuwarudisha wanafunzi walioshindwa kulipa michango. Dr. Bashungwa ili waziri wa elimu kwamba serikali marufuku kuwarudisha wanafunzi walioshindwa kulipa michango, ili mtaliongea kila siku, lakini walimu wako pale pale tu. Bashungwa, miaka mitatu ya Rais Samia, wanasema kwamba madaraja 8 makubwa yakamilika nchini. Mongella avitaka vyama vya upinzani kutumia 4R za Rais Samia. DC Rorya awapongeza wadau kusaidia jamii, asema jamii bado ina uhitaji wa sapoti ya wadau kwa ajili ya maendeleo, asisitiza kamwe haitatokea kuzuia misaada kwenye maeneo yenye uhitaji pale Rorya. Hii ni gazeti la Tanzania Yetu, kurasa zake za mbele. Kurasa za nyuma wanatuambia Silva atajwa kutimkia Barcelona. Yanga yakwambia Yafa kiume pale Sauzi yatolewa kwa mkwaju ya penati 3-2. Pia wanakuambia Simba pamoja na Al Ahly Misri kama ulivyosikia. Arsenali kupambana na Man United kumsajili Faye. Gazeti hili hapa la Tanzania Yetu katika kurasa zake za nyuma hizi hapa, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalia gazeti jingine ni Wamachinga. Wamachinga wanatuambia kwamba Mongella awataka vyama vya upinzani kutumia 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Samia aibeba sekta ya elimu, wanafunzi karibia 200,000 huko na 278 wa elimu ya juu wapata mikopo. Wanafunzi 1122 wa kidato cha sita sayansi wanufaika na Samia Scholarship 2022. Amejenga shule mpya karibia 2254 za sekondari na 302 idadi ya shule mpya za msingi. CPA Makalla, nimerudi nyumbani nielewe naelewa majukumu yangu. Anakubeba Bashungwa amshukuru Rais Samia kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi. Hili ni gazeti la Machinga, kurasa za mbele kabisa hapo wamepambwa na Mongella. Pia wamepambwa na CPA Makalla pamoja na mwenyekiti wao wa chama ambao ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuibeba sekta ya elimu. Ukurasa nyuma anakuambia Rais Samia amkabidhi Karia milioni 500 kwa ajili ya timu za taifa. Yanga Sport Club yapoteza, yaondolewa kwa penalti ya 3-2, Mamelodi yatinga nusu fainali. Medo yajipanga kuendeleza michezo la Malinyi pale. Ukurasa nyuma gazeti la Wamachinga ndio wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukamaliza na gazeti letu hili hapa la Mwanahabari, wenyewe wanakuambia rufaa dhidi ya Gekul ya Iva, hukumu ni Aprili 15 mwaka wa 2024. BRT flyover na barabara kupunguza msongamano mijini zatekelezwa. Huyu ni Bashungwa. Zatekelezwa. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Hapa mbele kabisa wanatuambia Rais Samia apaisha sekta ya elimu ndani ya miaka mitatu, amefanikiwa kuongeza shule mpya za msingi na sekondari. Samia Scholarship yakwambia wanufaisha wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2022.
Waziri mkuu amesema serikali yatumia shilingi trilioni 10.6 katika ujenzi wa SGR. Makalla Mongella watoa neno ni baada ya kuwasili ofisi ndogo za CCM Lumumba pale katika jiji la Dar es Salaam. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti hili tukiligeuza hapa, wanatuambia Yanga yatolewa na Mamelodi kwa penalti ya 3-2. Coastal Union yatinga robo fainali kombe la TFF kwa mikwaju ya matuta. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo Jumamosi njema kabisa ya tarehe 6 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema na kuwa mimi nakuwekea magazeti hapa kila siku asubuhi na mapema saa 12, 11 na nusu magazeti haya yanakuwa yapo hewani. Cha kufanya uendelea tukufuatilia chaneli yako hii hapa uendelee kupata taarifa zaidi, na punde muda si mrefu mimi nitakuwekea hapa matangazo ya moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com. Endelea kukaa na Mkatavi TV.